Kwa hiyo huku ni upande mmoja, mji utakuwa huku na upande wa ng'ambo ya barabara ya ng'ambo,
Kule upande wa ng'ambo ni wilaya nyingine, wilaya ya Sengerema.
Ya Sengerema.
lakini lazima zote zipangwe.
Wakati tunaandaa ile mpango wa bilioni 10.4 tulikuwa tumeshirikiana wote Sengerema.
Mimi nawaambia watu wangu, wewe mtu wa town planning, ndio hamwezi Sengerema kuwe na satellite city, daraja litoke kwenye mji. Upande huu wa Misungwi hapa pote hapa Kigongo hapa lazima uwe mji, na mimi nakubaliana na nyinyi. Sasa maeneo haya hizi squatter zote hizi hakuna kuendeleza tena. Kwanza zuieni mamlaka Misungwi, zuieni watu wasiendeleze hapa wala wasiendeleze hapa, waendelee kuishi. Tutapanga matumizi bora zaidi hapa yenye hadhi, na wananchi waambiwe kwamba tukishapanga ardhi yao itapanda thamani, kwa sababu hapa ndio mlango wa daraja. Kwa hiyo maisha hapa lazima yabadilike. Tunataka huduma zote za msingi za kimataifa zifanyike hapa. Hatutawanyang'anya. Kama watakuwa na uwezo wa kuendeleza maeneo yao kwa specification zetu, wataendeleza wenyewe. La hawawezi, si tutawalipa fidia, tutaweka tunachokitaka, watakuja waendelezaji wengine. Lakini haya maeneo ya kuingilia darajani, hawa wasiendelee kuendeleza tena. Najua kuna watu wameanza kununua nunua hapa kwa maskini hapa, kwa sababu wanajua kwa vyovyote hata bila kupanga, lakini hadhi ardhi inapanda. Waachieni Wasukuma wabaki wenyewe, wasije watu wengine kununua nunua hapa. Kwa hiyo nyinyi mamlaka ya upangaji Misungwi, zuieni watu kuendeleza hapa, waishi. Lakini mpango wa serikali ni kuwapandishia hadhi ardhi hii ili hapa pawe a modern satellite city kuingia kwenye daraja la kimataifa. Umeelewana? Nisisikie tena kuna nyumba zinaanza kujengwa jengwa huko. Zuieni. Tuna mpango wetu. Hakuna mtu tutakayemnyang'anya ardhi, tutakayemvunjia, na sana sana tunataka kupandisha hadhi ya ardhi yao. Watakuwa na fursa ya kuendeleza hicho tutakachopanga wao. Hawapendi, tutawapa wanachostahili, tutatafuta waendelezaji, lakini hapa darajani lazima papangwe vizuri. Hatuwezi kuwa na daraja lina accommodate inchi zaidi ya 5 halafu tuna squatter kushoto na kulia, hatuwezi. Ipangwe mambo yanayotabirika yanayoenda sambamba na umuhimu wa kituo hiki cha SGR cha mwisho. Hii ni bandari kavu, watu wa bandari wameshalipa, watu wa reli wameshalipa, lakini kuzunguka SGR hapa lazima mfanye utaratibu kuzunguka SGR, mzunguko wake ule lazima upangwe.
Bandari wameshalipa. Ndio.
Sasa mtapanga kwa viwanda, viwanda gani nyinyi mna wapangaji na mahitaji mnayajua. Kwa vyovyote vile mtu atajisikia raha sana kuja kuweka kiwanda hapa cha kusafirisha bidhaa, next door kuna station kubwa ya reli ya SGR. Toka amefanya jambo la akili sana. Bwana Nyoka, wewe tu mkuu wa idara ya mpango miji. Sasa lipange hili tuone kweli eneo hili la mwisho kabisa la SGR kuna viwanda vinavyolisha kituo hiki. Viwanda haviwezi kuja hapa mpaka nyinyi provide space kwa viwanda kujengwa hapa. Kwa hiyo watu wa town planning na watu wa ardhi lazima mpendekeze maeneo hapa ya kuzunguka eneo la mwisho la SGR ili wawekezaji waje hapa wazalishe, waingize hapa kwenye kituo cha SGR, bidhaa zisafirishwe.